Kaunti 23 kufikia sasa zinakabiliwa na janga la ukame, huku Wakenya milioni 3.1 wakiathirika na hali hiyo. Ukosefu wa maji umesababisha wengi kutumia maji yasiyokuwa safi na salama. Katika eneo la Ndinda, kaunti ya Nyandarua, tunampata Mary Wahiga akiwa amejihami kwa vifaa vya kisasa vya kuchunguza usafi wa mto. Anaendelea na shughuli hii ndani ya mto Kitiri. Ni mwaka mmoja tangu aanze shughuli hii baada ya kupata mafunzo.
Hii mto huwa inasaidia hawa wenye kijiji wa hapa Ndinda juu kama saa wakati kama huu wakati wa kiangazi hawaendi mbali kutafuta maji, bado maji iko karibu.
1.5 years ago, WWF supported us through a program called the River Health Assessment, whereby Water Resource Use Association, 9 water resource use associations in the Lake Naivasha Basin were identified to be monitoring the health of a number of rivers.
Nyanda za chini za mto Malewa ambao ni chanzo cha asilimia 90 ya maji ya ziwa Naivasha. Kundi hili pia limekuwa likipima ubora wa maji ya mto huu kila mwezi ili kuangazia umuhimu wa kuutunza.
Kadude ambaye tunatumia kwa kupima maji, clarity ya maji na pollution, kanaitwa pool tester. Hii dawa ndio itatusaidia kuchafua hiyo maji, kisha shiko na dawa tunatikiza. Tukisha tikiza sasa tunaanza kuangalia color. Sisi tunaangalia color ambayo imewekwa majina numbers, vile imeenda yellow. Na mwisho mwisho tunakuja kuona hii pile inakuja kulingana kabisa inakuwa ni 7.4. Na hii 7.4 katika hii kadude inasemekana hiyo maji ni safi ya kutumia hata kwa kunywa.
Taswira ni hiyo hiyo katika mto Kiriundu, eneo la juu la Gilgil.
Ukiangalia kwa naked eye hauwezi ona kitu. Kwa hii tray huwa tunaigogagoga hivyo ndio hizo microinvertebrates zitoke zenye zimejishikilia. Lazima tuchukue more than 7, halafu huwa tunazi average hiyo data sasa tunaiweka pamoja ndio tujue kiwango cha maji yetu imeharibika kiaje. Angalia kwa naked eye unakaona kakiwa kadogo sana, lakini ukiweka kwa magnifying glass inakuwa kubwa. This is a science that is helping us right away na inatusaidia vizuri sana.
Maji ni kila kitu kwa mwanamke. So lazima niangalie maji kama ni safi, juu ikiwa safi pia mimi ni msafi.
Maji ya mito hii huishia ziwa Naivasha. Wakazi wa nyanda za juu, kati na chini za mito hii wamekumbatia uhifadhi wa mito licha ya changamoto zilizopo.
Wenye wanatupa matakataka kwa mto, kama ni machupa za dawa, wakimaliza kupiga mashamba zao madawa, badala ya kutupa na huko mbali ama wazichome, unakuta wengine wametupa machupa kwa mto.
Uhaba wa maji humu nchini umesababishwa na kiangazi, uharibifu wa misitu, maji chafu miongoni mwa mengine.
If we don't take action now, I'm seeing in the next 50 years to come, we'll be getting water from the Indian Ocean.
Kuadhimishwa kwa siku ya kimataifa ya maji hii leo kunawadia huku Wakenya milioni 10 wakikabiliwa na ukosefu wa maji yaliyo salama. Mengi yanahitajika kufanywa ili kubadili taswira iliyoko. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Nyandarua.